Nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata kakaangu Rajabu Brashi namna anavyotusimamia. Kwa tumefanya hiyo na tukatembea kwenye miradi. Katika utekelezaji wa ilani tulitembelea miradi takribani minne. Tulianza na karavati la Kichangachui. Kaka Brashi alitoa maelekezo na kamati yake tuhakikishe ndani ya wiki 3 karavati limekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, karavati lile lilikamilika ndani ya wiki 2. Hadi hivi ninavyozungumza ndio leo tumekata utepe. Kwa hiyo tumetii na tumetekeleza maelekezo ambayo uliyatoa.
Makofi jamani hapo kipande hicho.
Lakini vile vile ukasisitiza ujenzi wa barabara kuanzia pale kwenye karavati kuja kutokezea Mashina Inn hadi Machinjioni, na ukasema ifanyike kwa spidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi usiku nilikuja mida ya saa 4 na nikawa na mwenyekiti wa majengo kakaangu Ngimba. Kweli ujenzi unafanyika usiku na mchana, na wameniambia wakandarasi ndani ya wiki moja zijazo watakuwa wameshamaliza ujenzi wa barabara kutokea Machinjioni. Mama Samia oye!
Oye!
Bora Kamoli oye!
Oye!
Kwa hiyo awamu ya tatu tukatoka hapa tukaenda kwenye lile soko la nje ya Machinjio. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulifika pale tukakuta ujenzi unaendelea na maelekezo uliyatoa tuongeze spidi. Hivi ninavyokuambia, juzi tumeshusha matenki mawili lita 5,000 na maana lita 10,000. Lakini hivi ninavyozungumza wakandarasi wanamalizia kutengeneza milango au mageti ya vibanda takriban 36. Na pale chini tutaweka tarazo, lakini vile vile tutakuja kuweka paving. Lakini kwa mara ya kwanza Vingunguti tutakuwa na eneo la kupumzikia, tumelifanya ndio litakuwa lile pale. Na kuna samaki mmoja nilimuona Johannesburg. Kwa hiyo pale tutaweka mbuzi. Mbuzi yule atakuwa maji yanarukaruka hivi. Mama Samia oye! Lengo nini mwenyekiti? Kuwafanya watu wa Vingunguti muda wote wanacheka, wanafurahi, hakuna kuzeeka. Mama Samia safi!
Safi.
Kwa hiyo tumekwenda pale na tumetekeleza maelekezo na ujenzi unaendelea. Tulikwenda pale kasi na wanapaita kwenye wauza mbuzi pale. Kweli tulipofika pale, halmashauri kuu ikaona ule ujenzi na ikapongeza na wakasema kasi iwe kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukifika kwa wauza mbuzi pale Titanic, unaweza ukasema hii sio Vingunguti. Unaweza ukasema labda niko Istanbul. Na pale mwenyekiti hatujaweka taa. Kwa hiyo barabara ile imeshakwisha. Na jana usiku nilikuwepo maeneo ya kwa mjumbe wa zamani Mzee Maleta. Wakandarasi wananiambia ndani ya siku 4 watakuwa wameshaaga Vingunguti na zoezi la barabara watakuwa wao wameshalimaliza. Kwa awamu itakayofuata ni ile awamu ya kuweka taa za sola. Mzee Mlisho, nisikize vizuri. Tunaweka taa za sola. Sio ile mitaa yenu ya zamani ile ya Swaipi ile. Mnaweka milingoti inakuja naangukia nyumba za watu, alafu wewe taa usiku unakuwa mwekundu. Taa gani kama hizo? Mama Samia oye!
Oye!
Na mtendaji hapa nataka nitoe maelekezo. Fanyeni, mchukue injinia kesho. Pitieni minguzo yote ile iliyokuwa Vingunguti ile mitaa zamani ya mradi yao ya CYP. Mjumbe Mlisho unaijua ile. Yote ing'olewe ile. Sawa eh? Tengenezeni bajeti, halmashauri itatoa fedha, tunakwenda kufunga taa za sola. Na taa hizi hazina za kuchangia ile kama zamani. Maana zamani yamefungwa ile mitaa, mnaambiwa kwa mwezi mchangie fedha. Sasa mimi nichangie taa za barabarani, wakati mimi mwenyewe Kimeta nyumba yangu haina umeme, nitachangia? Kwa taa hizi tunaweza na kufunga ni taa za sola. Sawa ndugu zangu eh? Na bahati nzuri mwenyekiti nikupe ubuyu tu. Tayari pale Kichangachui kwenye lile karavati ambayo umeizindua, tunakushukuru sana. Tushaweka vitako vya taa 5. Taa 5. Maana yake Vingunguti tunaenda kuagana na vibaka, tunaenda kuagana na wanga. Wanga oye! Wanga oye! Kwenye mkutano wanga hakuna hapa, sawa eh? Kila ni hapa. Mji mzima utakuwa unawaka taa. Lakini katibu wa mbunge amesema tuna mradi wa DMDP. Tuna mradi wa DMDP. Kwa Kuna maeneo hatutagusa, manake tutaacha mradi wa Benki ya Dunia na mradi ule una fidia. Huu mradi wa kwetu hauna fidia. Kwa hiyo nikasema haya niyazungumze machache ili mradi muweze kuyaelewa. Lakini mradi wa mwisho, mwenyekiti, unakumbuka tulikwenda shule ya msingi Vingunguti. Mheshimiwa Katibu wa Mbunge, historia inaonyesha Vingunguti tulikuwa na shule mbili. Kuna Vingunguti A na Vingunguti B. Na ujenzi ulifanyika miaka hiyo 1977. Na hapa nataka niweke taarifa vizuri. Ndugu zetu wa Chadema huwa wana kauli wanazungumza, Mama Samia anajivunia kujenga matundu ya vyoo. Si mnaisikia hii kauli? Huu ni uongo, wanamsingizia. Alichokifanya Dr. Samia Suluhu Hassan, alileta bilioni 2 na milioni 200 kwenye jiji la Dar es Salaam kuhakikisha shule zote zilizojengwa na nguvu za wananchi zinakuwa za kisasa. Shule zile zilijengwa miaka 1977. Leo Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya kata ya Vingunguti shule tatu zote mpya. Uweze ukajenga shule mpya alafu usijenge choo. Vyoo ambavyo walisomea dada yangu Jamila hawa kina Brashi zamani, nyote mnajua unatoa mzigo hapo hapo. Alafu si mnajua ile side, si lazima tuseme tuelewane. Unalikata kimaarifa ile, yaani si uko hivi. Alafu kuna kitu kinatoka. Sasa ujenzi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, fanya vitu vyako, karo liko kule. Wala maji haya hayaruki. Sijui nikisema lugha hii mnanielewa au nirudie tena kusema? Sauda, hujanielewa? Si unajisaidia hii? Alafu unaona mzigo unakuja. Chini kuna maji kwenye choo. Mama Samia safi! Mambo hayo kayafanya shule ya Kombo kwa kushirikiana na dadangu Bona, kenda kayafanya shule ya Mtakuja, ukienda Miembeni pale milioni 54 kaweka pale. Ukija shule ya Vingunguti pale kaweka fedha pale. Kwa nini tusijengewe vyoo vya kisasa? Kuna nongwa gani ndugu zetu wa Chadema? Kwa mwenyekiti nikasema hilo nilizungumze ili watu waweze kulielewa. Lakini shule pekee ambayo ilikuwa imebaki ni shule ya msingi Vingunguti. Ndio hiyo sasa, hivi sasa mkandarasi yuko site. Na pale mheshimiwa mbunge kwa kutumia mfuko wake wa jimbo kuna ofisi ya kisasa inajengwa ya walimu. Lengo sasa Vingunguti baada ya mwezi mmoja kutoka sasa hatutakuwa na shule mbovu. Mama Samia oye! Mama Samia! Shule zile zina gypsum, zina feni, zina tiles. Muulizeni Kimeta na ujeuri wake wote, aliwahi kuona shule kama hizo? Jibu hakuna. Hiyo ndio kazi aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan.